Imefunika. Yanga oye! Yanga safi! Ninawapongeza sana wanayanga kwa kuwa na umoja ambao unaendelea kuwafanya muwe wakakamavu. Muendelee kuwa hivi hivi. Lakini ndugu zangu wanayanga, michezo ni ajira. Michezo ni ajira. Wenyewe ni mashuhuda. Siku ya leo kuna mtu ametuhudumia chai ya maziwa na mandazi, amepata pesa, si ndio? Michezo ni ajira. Kuna mtu ametuuzia maji ya kunywa hapa, si ndio? Tumeweza kununua na amepata pesa, si ndio? Lakini wakati huo huo wale wanaocheza mchezo wenyewe, wachezaji, wanapata hela nyingi kwa kulipwa mishahara. Si mnajua ndio wanaoongoza kwa kulipwa hela nyingi duniani. Hivyo ninaomba Yanga ya Ngara iendelee kuhamasisha mpaka vijana wadogo mashuleni, tuwe na umoja mkubwa wa wanayanga, tuwe wengi. Niwaombe viongozi wa Yanga wa timu yetu ya Yanga, viongozi wa klabu yetu wa tawi letu la Yanga hapa, kila mwaka waendelee kufanya hivi hivi ili tuweze kuchanganyana hivi hivi, tuchanganyikane, si ndio? Ili watu waweze kujuana, si ndio? Ndio faida ya kuwa na tawi la Yanga linalojitambua. Yanga we! Lakini michezo inaepusha vitendo hatarishi hasa vya kiafya. Nafikiri mnajua kwamba mtu ukiwa huko nyumbani tu umelaralala haufanyi michezo, unajikuta unafanya yale mambo mengine mengine, si ndio? Lakini ukiwa unafanya michezo ukimaliza umechoka, wala yale mambo huwezi kuyafanya. Nafikiri mnajua kwamba michezo pia ni miongoni mwa mikakati ya kuzuia maambukizi ya ukimwi, si ndio? Ukiwa umechoka huwezi kwenda kufanya yale mambo mengine, si ndio? Kwa hiyo niwapongeze sana wanayanga kwa kuwa na utamaduni wa kufanya michezo na kukutana. Muendelee hivyo hivyo. Kwa kufanya hivyo, pamoja na kuwa wakakamavu, pamoja na kurekebisha afya, lakini pia mtaweza kujiepusha na matendo hatarishi yakiwemo hayo, lakini pia na masuala ya uhalifu. Yanga oye! Yanga safi! Lakini ndugu zangu, michezo inachangamsha akili. Hebu wewe fikiria ulivyotoka nyumbani na ulivyo sasa hivi, si unaona kuna utofauti? Inachangamsha akili, inachangamsha na mwili.